Ya juu, piga, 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 ya juu, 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 ya juu. Shangwe na vigelegele. Weka msingi wa Yesu. Twende, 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 twende. Haleluya, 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 haleluya. Shangwe na vigelegele. Onyesha kila mtu hapo msingi. Twende, twende, twende. Wewe punguza mzee kidogo. Twende, twende, twende. Ni wewe Bwana umetenda mema. Yesu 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 umetenda mema. Weka makofi ya juu. Piga, piga, ya juu, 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 ya juu. Shangwe na vigelegele. Wako wapi Wamasai? Wako wapi Wamasai? Twende, twende, twende. Weka makofi ya juu. Piga, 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 ya juu, ya juu, ya juu, ya juu, ya juu, ya juu. Shangwe na vigelegele. Sema neno moja ameniponya. Sema neno moja ameniponya. Sema neno moja ameniponya. Kama umebarikiwa sema amina. Kama umebarikiwa sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kama umebarikiwa cheza kidogo. Kama umebarikiwa cheza kidogo. Cheza kidogo. Cheza kidogo. Cheza kidogo. Cheza kidogo. Kama umebarikiwa cheza kidogo. Kama umebarikiwa cheza kidogo. Cheza kidogo. Cheza kidogo. Cheza kidogo. Cheza kidogo. Ah, yeah. Ai, hiyo ni ya crusade. Crusade itakuwa sawa. Bwana Yesu.
Amen.
Tunaendelea na amani ya Bwana haiko mbali na hapo ulipo. Sasa ni wewe ukaleta imani hiyo, Bwana akakutendea wema. Na kile unahitaji leo Bwana akatende jambo jipya ambalo si ya kawaida sana, akatende jambo ambalo tutamuomba leo kwa jina la Yesu Kristo. Tufungue pamoja katika kitabu cha Yohana Mtakatifu namba 9 kifungu cha 9 mstari wake ni ule wa kwanza mpaka 12, na hapo ndio tunaenda kusoma, na hapo ndio kwenda kujifunza vile Mungu anataka, na pia hapo mtu atapata uponyaji usio wa kawaida. Hapo mtu atakuwa na ushuhuda pia usio wa kawaida. John 9:1-12. Nataka kabla tukasome pale nikaribishe wale ambao mnatupata nchi za mbali na hapa Kenya, na pia wale tuko hapa. Mahali hapa ni mahali huwa tunaabudu maabudu ya ukweli. Mahali hapa tunapatanga uponyaji. Mahali hapa ni Siloami, mahali watu wakiingia na wanapona. Na kwa hivyo wale wagonjwa, wale mnatupata mkiwa mbali, pia na wale wako hapa, Bwana awape uponyaji. Kitabu hicho Yohana Mtakatifu mstari wa kwanza unasema, hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Mstari wa 4, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja usipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale walio na wale, mstari wa 7, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Mstari wa 8, basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema mimi ndiye. Mstari wa 10, basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, kanipaka macho, kaniambia, nenda Siloamu kanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Mstari wa mwisho pale, wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. Tuamini na tuombe. Baba, nakushukuru sababu wewe ni mfalme. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo linaenda kuingia hewani. Neno hili Bwana linangojewa na watu wengi, wale wako hapa na wale wako nje. Yesu Kristo, neno hili likaponya watu hawa. Yesu Kristo, kukawe na ushuhuda kama mtu huyu alikuwa kipofu tangu kuzaliwa kwake. Bwana, wakati ulikutana na yeye, Yesu Kristo ulimponya. Hivi leo Bwana wa mabwana, Yesu Kristo kapate kuhusika katika maisha ya mtu leo. Asante kwa ajili ya neno lako, tembea pamoja nasi hadi tamati. Tutakushukuru Jehova, kwa jina lako tuomba tukiamini, amen. Basi hapo tunaona mtu ambaye alizaliwa akiwa Akiwa kipofu tangu kuzaliwa kwake. Na ujumbe wetu siku ya leo ni kwamba Jesus be my solution. Jesus be my solution. Ndio ujumbe wetu ambao unaingia hewani. Amen. Kana kwamba Yesu ukawe suluhisho katika maisha yako. Maandiko inasema Yesu alipokuwa akipita kwa mitaa fulani, alikutana na watu wengi akawaponya. Lakini hapa kwa njia tunaona mtu mmoja, maandiko haisemi jina lake, lakini kile inasema ni mtu mmoja alizaliwa, na vile alizaliwa hakuwa akiona. Mama yake akambeba miezi hiyo yote 9, na hakuwa akijua ni kitu gani kiko kwa tumbo yake amebeba, ni mtoto wa baraka ama ni mtoto wa taabu duniani. Basi mama huyo akawa akibeba mtoto wake kwa tumbo mpaka masaa na masiku itimie kumzaa mtoto wake. Biblia inasema basi ikafika wakati na kijana akazaliwa. Mama yake akaangalia akaona kweli hali si nzuri sana. Mtoto ambaye amekuja duniani hii ni mtoto ako na taabu, ni mtoto ametoka na taabu zake tumboni. Mama huyu haonekani mahali popote, baba yake haonekani mahali popote, maana waliona aibu kuzaa mtoto mwenye haoni. Mtu huyu akakalishwa mahali, wakamlea, lakini akakaa mahali akiomba chakula na pesa, na saa ingine manguo, na saa ingine pia tu. Biblia inasema hakuwa akiona tangu kuzaliwa kwake. Nikiangalia sana nikaona wazazi hawa walikuwa na huzuni sana katika mioyo yao kwamba miezi hii yote nimebebana na kipofu, kijana huyu atakuwa kijana wa taabu, na wale watamuona kweli kweli watatudharau, na saa ingine watatucheka, maana katikati ya watu hakukosekani kuwa watu ambao wanasukumana na maisha yako. Mama yake haonekani sasa na mama yake haonekani, lakini siku moja kama ya leo Yesu akitembea, maandiko inasema ya kwamba akampata mtu huyo akiwa amelemewa na masaa yote akiomba. Biblia inasema alikaa kwa muda mrefu sana, ambao Biblia haijasema ilikuwa ni miaka ngapi mtu huyo alikaa kabla akutane na Yesu. Maandiko inasema alipokuwa akipita akiwa na mitume, wakapita, wakapita, wakaona mtu ameketi mahali, wakamuona mtu ameketi mahali akiwa na shida za kutoona. Na kwa sababu Yesu alikuwa na mitume, mitume wakaangaliana sana na wakamuuliza swali, mtu huyu kweli tunamuona alitenda dhambi ama ni wazazi wake walitenda dhambi ndiposa azaliwa akiwa vile tunamuona? Yesu akawaangalia sana, akawakazia macho na akaona kwa mawazo yao wanataka wawekelee mtu makosa yule ambaye alisababisha kijana huyu na asione. Akawa amesoma akili zao kwamba anataka waambie na ndio waseme mtu huyu alikosea kumfanya kijana huyu azaliwe namna hiyo. Lakini Yesu akasema si dhambi ya kijana huyu, bali si ya wazazi, lakini ni kwa ajili ya kazi za Jehova sionekane. Pigia Yesu makofi. Kuna hali unaweza ukapitia kama Mkristo, na haijalishi ni hali ya aina gani, lakini Bwana Yesu alikupitisha kule, ndio kazi zake zikaonekane, ndio kazi yake ikaonekane, ambayo we mwenyewe unaweza kuwa testimony kwa wengine kwamba kuna siku nilikuwa Mgonjwa, kwamba kuna siku usikuwa na kazi, ukakutana na mtu kama leo akakwambia leo Bwana amefungua njia yako, hapo hapo milango ikafunguka. Maana kuna watu wako na maneno ya baraka katika maisha ya watu wengine. Biblia inasema wakawa wanaulizana ni nani, maana walikuwa wanataka kuwekelea makosa kwa yeyote yule alimwendea kinyume na maisha yake. Biblia inasema Yesu akawaambia, masaa inakuja na masaa itakuwa ya usiku, wakati ambao hamtaweza kufanya kazi. Akawaelezea mitume, tufanye kazi wakati mchana, maana usiku unakuja wakati mtu yeyote hataweza kufanya kazi. Basi wanafunzi wakanyamaza na wakashindwa na jibu hili Yesu aliweza kuwajibu. Hapo hapo Yesu akatembea akatengeneza matope akitumia mate na akapaka ule mtu kwa macho yake na hakumuosha, akamwambia aenda Siloami ukaoge kule. Na alipoenda Siloami akaoga kulingana na maneno ya Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi. Ako na uwezo wa kuponya, ako na uwezo wa kuokoa. Akatengeneza matope akampaka kwa macho na akamwambia enda, enda ukaoge ukanawe kule kwa Siloami. Nikiangalia sana naona hapo alikuwa Siloami haikuwa mbali sana. Biblia inasema na akaenda akanawa, na aliponawa kuna vitu zilianguka chini kwa maji ya Siloami, akarudi tena akiona. Pigia Yesu makofi. Kuna mambo ambayo Bwana atakupitisha ikakuwe ushuhuda na testimony kwa watu wengine ukimwamini Jehova leo. Leo nasema Bwana atakusaidia na atakushika mkono. Haijalishi mahali umepitia, haijalishi wale walikuja wakataka maisha yako. Leo niseme nini? Niseme watu hao usitake sana kuwajua washawi waliokufunga, watu waliokutesa, lakini kile unataka kujua leo ni kwamba uponyaji wako ukaje kwa maisha yako, kufunguliwa kwako kukatangazwe katika maisha yako. Yesu aliwaona mitume wakitaka kusema ni huyu ambaye alisababisha mtu huyo ahangaike, lakini kuna kitu Mungu alikuwa anataka, kazi zake zionekane, kazi za uponyaji, kazi za kufaulu. Akasema kazi tufanye mchana, maana usiku unakuja. Kuna watu niliona usiku na juzi nikaona wengine wakinyosha mikono wakisema tumekuja leo, tumekuja leo, tumekuja Bwana utuponye. Nikaona watu wakilia usiku kule saa 9, nikamwambia Bwana, sijui ni wakina nani wale wanakuja, na sitaki kujua ni nani aliyataka maisha ya mtu huyu, lakini kile kinatakikana kuonekana ni kazi zako za mchana, maana usiku unakuja, usiku unakuja, na watu hao watafanya kazi usiku, watu hao watakuona mchana ukiwaponya. Nikaona mtu akilia sana, nikamwambia Bwana, haya machozi wewe ndio unayajua. Siri ya machozi haya ni wewe wajua, siri ya machozi haya ni wewe Bwana wajua, siri ya machozi haya ni wewe wajua, siri ya machozi haya Wewe wajua.
Siri ya hayo machozi Bwana ndiye anajua. Yeye ndiye anajua aibu yenye umepitia. Yeye ndiye alijua aibu ya yule mtu kipofu. Ndiye alijua familia hiyo vile ataisaidia. Yeye ndiye alijua na yeye ndiye anajua. Yeye ndiye mwanzo na yeye ndiye mwisho. Akamponya mtu huyu na akasema masaa ya usiku inakuja na watu hawataweza kupona. Masaa ya usiku inakuja na watu hawataweza kufanya kazi. Basi akasema masaa ya mchana, wakati mtu ako na nguvu na akapone kwa jina la Yesu. Yeyote ambaye atakayeamini, akasema ujumbe huu, yeyote atakayeuamini ujumbe huu uko na uponyaji ndani yake. Vita zinapozidi, hali inapozidi kuwa mbaya, Yesu anakuja na kutuliza dhoruba za kila aina. Anaweza akakuja mchana, anaweza akakuja masaa ya asubuhi sana na aponya maisha yako. Najua Bwana leo kuna mtu atamtenganisha na mambo ya zamani kule alizaliwa. Leo tunahesabu miaka 30 ambayo uko nayo, lakini hii miaka yote imekuwa ya kuhangaika, na mahali imeanzia tena 31 ni maisha ya kuhangaika. Leo nimekuja nikupatie kitu inaitwa direction, kitu ambacho Bwana Yesu Kristo atakuja akutenganishe na kila minyororo yote ya ibilisi, kifungo ambacho unapurutana nacho. Oh my God. Familia moja katika kile kitabu cha Luka 20 kisoma 29 32, familia hiyo haikufanyiwa dedication. Wazazi walizaa watoto hawa, lakini kulingana na mimi, kulingana na hii familia vile naona ikiisha, watu hawa hawakuwekwa wakfu. That's why maisha ikawaendea vibaya sana. Biblia inasema mstari wa 22, Luka 20 verse 29, kijana huyo akakuja akaoa. Alipooa msichana, maana ni kijana wa kwanza, vijana hao walikuwa 7, na kwa sababu hakukufanyika dedication, wazazi wao hawakujali yale yatapata watoto. Kijana akaoa, na baada ya kuoa, kabla hajapata mtoto na ule msichana, kijana akaaga dunia. Basi kijana wa pili na yeye brother yake akakuja akasema, nitachukua mke huyu wa brother tuzae na yeye, jina lake lisikuje kupotea. Kabla hawajapata mtoto, naye huyo kijana wa pili akafa. Wakaenda namna hiyo, maana vijana walikuwa 7. Ukisoma hapo, wakaenda mpaka kijana wa mwisho last born wa hiyo familia, maana hakukubaliwa dedication yao. Kijana akasema, ndugu zangu wote na waona kwa makaburi, jina hizo majina zao haziwezi zikapotea bure. Nichukue mwanamke huyu nilale naye, ndio majina yao yasikuje kupotea. Kijana huyo kabla msichana apate mimba na mtoto, naye kijana akafa. Familia hiyo vijana hao wote wakafa wakiwa 7. Baadaye mstari wa mwisho hapo unasema, na baadaye yule mwanamke naye akafa. Maana ni familia haikufanyiwa wakfu. Second King chapter 3 and 27. Remember, tunasema Jesus be my solution. Solution ikipatikana ama suluhisho ya hilo jambo unaombea ikipatikana, si rahisi sana. Watu hao Mafarisayo walipokuja walimuuliza, huyu mtu ni nani amekuponya? Mtu huyu akasema ni Yesu Kristo.
Wakamuuliza, na ako wapi? Mtu huyo akawaambia, mimi sijui mahali yako. Maana kupatikana kwa solution ni ngumu, mpaka ujitoe, mpaka ung'ang'ane, mpaka utamkiwe maneno, uambiwe enda ukanawe kule Siloamu. Utakapoenda kule na kunawa, utarudi tena ukiona. Kuna watu watarudi hapa wakiwa na maushuhuda, wale ambao wataenda kuamini ujumbe huu kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema vita zinapokuwa kali sana, mwamini Bwana, do something katika maisha yako. Bwana kuwe na suluhisho katika maisha ambayo unamtamani. Biblia inasema huyu mfalme Mesha alipoona vita zimechacha, maandiko inasema Second King chapter 3 and verse 27, wakati vita ilimlemea pamoja na maaskari wake, alichukua mtoto mmoja wake ambaye ndiye alikuwa achukua ushukani wa uongozi kama president, akamtoa sadaka, akamweka kwa moto. Mtoto huyo akafa kwa moto, akamtoa kama sadaka ya kuteketezwa. Na alipofanya mambo kama hayo, vita zikaisha na wale watu wakapata nafuu. Kwa jina la Yesu Kristo, mwambie Bwana kuwa solution kwa maisha yako. Haijalishi ni hali gani unapitia, haijalishi ni vita za aina gani unapitia, but what I know is that Bwana atakuweka huru. Bwana atakuonyesha njia ya kuendea kwa jina la Yesu Kristo. Simama na miguu yako, taka tukaombe, na pale tukienda kuomba, mwamini Yesu, umwambie Bwana, nimekuja leo na ninaamini kweli kama uliponya ule mtu alikuwa amekaa sana, hakuwa akiona. Kuna watu wamekaa sana hapa, hawajaona mafanikio, hawajaona uponyaji, lakini leo bado wako na wanangojea. Nikwambie leo ni siku yako ukiamini. Leo itakuwa ni siku yako ukiamini Jehova Jireh, yeye atatenda. Kuna watu aliwasaidia kama Mary na Martha, akawa solution. Solution yao alikuwa anataka Lazaro afufuke, akawasaidia. Kukawa na kina Meshaki, Abednego, watu hao wakiwa kwa moto, akawaonekania bado. Nasema leo Bwana atagusa maisha yako. Mwamini tu yeye. Tutakapokuwa tukienda kuabudu, mwambie Bwana leo mahali hapa kutana nami kama vile ulikutana na yule kipofu. Gusa maisha yangu, uniponye, unipee kazi, uniweke kwa kiwango kingine. Umwambie Bwana, maana niliambia watu kule kwa gate, kwa milango, kuna watu waliongea vibaya. Ukitoka ukikuja Nairobi, wakasema hautafaulu. On top of that, kuna mambo mengine itakupata kwa njia. Wakasukuma magonjwa, wakasukuma laana. Leo unahangaika. Mwamini Bwana, mwambie Bwana nisaidie. Petero alikataa, akamwambia Bwana, huwezi kuniosha miguu yangu. Yesu akamwambia, kama hautakubali hautakuwa na nafasi kwa maisha yako. Baadaye Petero akamwambia, basi naomba usinioshe miguu peke yake, basi kwa mikono na kichwa. Na akakubaliana na Yesu. Nawe leo kubali leo kusikia huu ujumbe, kumwambia Bwana, it's a very simple message kwamba Jehova ukiniponya nitakutumikia milele. Worship. Asante Jehova Jireh. Simama na miguu yako sasa, mwambie Bwana kipindi hiki kisiende kuisha kabla sijasikia uguso.
Ngumu sana, lakini umeng'ang'ana, haupati solution. Suluhu ya mambo haya upati. Suluhisho ni Yesu anayekuita, anakuambia njoo kwangu, wewe unaelemewa mizigo ya dhambi, unaelemewa na magonjwa, unaelemewa na tabu, nami nitakuponya. Uko mahali hapa pamoja nasi, kuna hali unapitia si ya kawaida sana, na leo umekuja ukiamini kwa moyo wako. What happened to your life? Si kitu kizuri sana. Ukiangalia maisha yako ni kama iko kwa moto, ni kama inaungua. Na leo tunaingia katika Siloamu, mahali Yesu alimwambia mtu huyu, wewe enda tu ukanawe, utakapokuwa ukirudi utaona tena vyema. Watu hao hawakuona, wengine wakaenda wakaguswa, mwingine akaguswa akasema, ninaona watu wanapita kama miti. Akamgusa uguso wa pili, akasema sasa naweza kuona pia. Nataka nikaombe na mtu leo, hali imekuwa ngumu, unahitaji kutenganishwa na mambo kama haya. Bwana akufungulie ukurasa mpya wa maisha. Nauliza kwa heshima kubwa sana, maana haya maisha ni yako. Haya maisha ni wewe unajua vile unamhitaji Mungu na kiasi gani. Ni wewe unajua kiasi kile unamwamini Jehova. Kachukua hatua ukasogea hapa mbele, tukaombe tunawe. Ukimwamini Jehova kwamba mahali nitasimama, kama vile Musa aliona, akaona kambushi, kaona kijiti kitoka moto, akaambiwa hapo ni mahali pazuri na ni mahali patakatifu. Yeyote atakayeona ule moto atapata uponyaji. Chukua hatua yako kasonge mbele, tukapate kuomba na wewe. Niko na uhakika kwamba Bwana atakuponya kama vile aliponya ule mtu. Mtu huyu alipona ugonjwa wake, nawe leo Bwana akakuponya. Kuna mwingine hajapata maisha mazuri tangu aingie mji wa Nairobi. Hali imekuwa ni ya kung'ang'ana, maisha imekuwa ni mbaya. Tulipokuwa tukijiandaa siku ya leo kutoka Friday, mtu mmoja akapata muujiza hapo katikati kabla hatujafika pale, ikawa na majibu kwamba hata wale watakuja leo, Bwana atawaponya nafsi zao, Bwana atawasaidia. Yeye ni mfalme wa wafalme.
Lakini walitoka kama wamefungwa. Leo nikasema usiwalaumu wachawi wako waliokuloga. Kila unahitaji leo ni Bwana aponye maisha yako, ni Bwana akusaidie, ni Bwana akutetee. Bwana asimame na wewe, Bwana akuoshe, Bwana akuoshe, Bwana akuoshe. Nami nitakuja kwako nikwambie leo maneno yale naenda kutamka, kama vile Yesu alitamka maneno kwa yule mtu kipofu, blind man, akamwambia sasa enda, nami nakutuma enda ukapone kwa jina la Yesu Kristo. Nitakutuma leo nikikwambia enda ukapone kwa jina la Yesu, enda ukapone kwa jina la Yesu. Ukiwa umeinua mkono wako, mwambie Jehova, Jehova Jireh, Jehova Shama, wewe ndio utakaso wa kweli na kisima cha utakaso. Bwana anajitosa kwako, Bwana ukaniponye. Yes. Yes, Lord. Bwana ukakumbuke, kuna mtu leo anakuomba mahali hapa, na ukamponye kutokana na kila majeraha yote. Inua mkono wako, mwambie Jehova Jireh, Eliwe, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Yesu, ninatamani kufika. Tangulie Yesu, ninatamani kufika. Nitangulie Yesu, ninatamani kupona. Nitangulie Yesu, ninatamani kupona. Nitangulie Bwana, ninatamani kupona. Nitangulie Yesu. Basi funga macho yako, mwambie Bwana nitangulie tu. Bwana niponye miraculously. Asante Yesu. Nimekuja na maneno ya uponyaji na kumtenganisha msichana huyu na kila roho zote za giza. Hali anayopitia si hali nzuri sana, na kwa jina la Yesu Kristo, mponya mwema uliyeponya mtu mpofu, Yesu Kristo mponya msichana huyu. Bwana akakugeukie na siku moja akasema amekuona, kama vile ulimgusa ule mtu kwa macho, nami nagusa msichana huyu kwa uso wake. Bwana uponye kuanzia dakika ya leo. Roho za kuzimu hazina uwezo. Kila mahangaiko nimeyashika mateka kwa jina la Yesu Kristo. Jehova Jireh, ponya maisha yake. Jehova Jireh, nakata kila roho zote za giza zinaandamana na maisha yake. Nimeshika mateka maroho ya kuhangaika, maroho ya udhaifu kwa jina la Yesu. Kila roho za kuzimu siachilie maisha yake in the name of Jesus. Kila kifungo kikachomeke sasa in the name of Jesus. Pokea neema ya Bwana right now. Ushauri wa kila aina Bwana akakuponye in the name of Jesus. Ukaanze kuona tena ule mtu aliguswa akaonga tena katika birika ya Siloamu. Nami nakutangazia kuanzia dakika ya leo, Bwana amekuponya. Maneno haya yachukue yaweke maanani, uponyaji ukashuke kwako. Asante Jehova Jireh, asante Jehova Jireh. Maroho ya kuzimu, madhabahu ya zamani na hivi karibuni, haina uwezo, haina mamlaka. Nimeshika mateka mguu wa giza, mamlaka yote ya shetani, taabu na mahangaiko haina uwezo right now in the name of Jesus. Naachilia moto na ukurasa mpya wa maisha.
Bwana akuponye right now. Bwana afungue njia zako right now. In the name of Jesus. Nguvu na utawala wa shetani. Basi umeshikwa mateka. Jehova Jireh, Jehova Jireh anakuhudumia. Jehova Jireh anahudumia maisha yako. Uchawi wa kutoka nyumbani, kifungo cha masaa mengi, kwa jina la Yesu naongelesha kila kifungo kikaachilia maisha yako, kikaachilia maisha yako. In the name of Jesus. Anza kuwekwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Anza kuwekwa huru. Damu ya Yesu kutetee, damu ya Yesu kutetee. Ukombozi unashuka, ukombozi unashuka, ukombozi unashuka. Bwana Yesu, Bwana Yesu anakuokolea maisha. Bwana Yesu anakuokolea maisha. Miguu yako inawekwa nguvu mpya. Yes. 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 Yes, Lord. Bwana msamehe huyu. Bwana mfungue huyu. In the name of Jesus. Pokea neema mpya. Asante Jehova Jireh. Asante mfalme wa falme. Asante maana unaenda kutenda jambo jipya. Zungumza na moyo wangu, zungumza Yesu wangu. Zungumza na moyo wangu Bwana, zungumza, ninakungojea. Zungumza na maisha yangu Yesu, zungumza, nakungojea. Inua mikono yako juu. Jesus, you are the Lord. Msichana huyu Bwana maisha yake iko mikononi mwako. Na hivi leo Jehova Jireh, Jesus, wewe ni Jehova Jireh unayebebana uponyaji. Msichana huyu Bwana kuna mambo amesema kwa madhabahu yako kwa ajili ya kila uchungu. Bwana ukaje kwa maisha yake ukawe solution. Naleta uponyaji kwa maisha yake sasa. Naleta uponyaji kwa maisha yake. Kila roho zote za giza, kila madhabahu ya kutumwa, kila uchawi, kila magonjwa yakakauke kwa jina la Yesu. Kila magonjwa yakakauke right now in the name of Jesus. Kila roho za kutumwa, maroho ya kuzimu, maroho ya kuzimu ikaachilia maisha yake. Bwana, natuma moto kwa tumbo lake, natuma moto kwa damu yake. Kila roho ichomeke, kila madhabahu ya magonjwa yakachomeke, kila magonjwa yakauke kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana, neema ya Bwana inakuja kwako. Yes, nasikia uponyaji unashuka, nasikia Bwana anashughulika, nasikia Bwana amekuwa solution kwa maisha yako. Bwana husika, Bwana husika kwa msichana huyu. Bwana muguse tena, Bwana muguse tena, Bwana muguse tena, Bwana muguse tena. Kila magonjwa, kila ugonjwa, ugonjwa wa saratani, ugonjwa wa saratani, na ukemea kwa jina la Yesu, na kukemea kwa jina la Yesu. Achilia maisha yake, achilia, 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 achilia maisha ya huyu msichana. Kila mateka, kila mateka mliomshika, saratani kauka, saratani ukauka kwa jina la Yesu. Na kuongelesha ukakauke, na kuongelesha ukakauke kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Neema ya Bwana ishuke kwako, neema ya Bwana ishuke ya uponyaji right now in the name of Jesus. Yes. Naona nguvu za Bwana itangulia mbele yangu. Nasikia uwepo wa Bwana uko kwako. Nasikia kesi za wachawi, Bwana ana kesi, kesi saratani zote Bwana anakuondolea. Yes, pokea uponyaji wa Bwana, pokea uponyaji wa Bwana kuanzia sasa. Neema ya Bwana ikaje juu ya maisha yako kuanzia leo. Kifungo kimeisha. Neema ya Bwana ikaje juu ya maisha yako. Neema ya Bwana ikaje juu ya maisha.
Kifungo kimekwisha. Bwana akusaidie leo. Bwana kutenganishe na kila roho za kuzimu. Bwana kutenganishe na madhabahu yote ya kuzimu. In the name of Jesus. Neema ya Bwana ikuangukie na ukurasa mpya wa maisha ukafunguke. Asante Jehova Jireh kwa ajili ya mtumishi wako. Bwana anakutenganisha na kila madhabahu yote ya kuzimu. Ukiwa kuna vita Bwana ambao zinaendelea, wacha Bwana wa mabwana kamzunguke na moto wako. Vita za kila aina zimekwisha kwa jina lako Yesu Kristo. Mtetee na ukamzunguke kila saa na kila wakati. Mzunguke Jehova na ukamtetee. In the name of Jesus again.
Tawala maisha yangu Jehova. Tawala maisha yangu. Tawala ewe. Nataka kuomba na mtu mmoja. Kuna jambo huwezi kusema hapa mbele yetu. Eti you are here, just come. Uko hapa na kuna jambo ambalo linakusumbua sana. Huwezi kusema mbele ya watu. Asante Yesu. Tusimame sisi sote tukamwamini Bwana. Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Muweza yote. Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Aweza yote. Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Muweza, aweza yote. Yesu, Yesu wetu. Muweza, aweza. Inua mkono wako mmoja sasa, tukaamini na tukaombe. Baba, nakushukuru sababu ya hiyo mikono ambayo imeinuliwa. Watumishi wako ambao wameinua hiyo mikono, mikono hiyo Bwana inahitaji kutenganishwa na kila roho zote za kuzimu. Na hivi nanena dedication kwa hiyo mikono, vita zote za kila aina, Bwana Mungu ishie milele. Kwa hiyo mikono ikapokee wokovu wako, ikapokee baraka zako. Fungua ukurasa mpya hiyo mikono. Bwana atakushukuru na ushuhuda itakuja. Watu hao nimewatuma wakapone, watu hao watarudi mahali hapa Bwana wakiwa wanaona uponyaji wao. Asante Bwana, maana umeponya. Pokea sifa, maana ni zako. Kwa jina lako Yesu tuomba tukiamini.